Hello mpenzi mtazamaji, huyu ni Prince Jack Kenya na nimekuja na video nyingine leo ili tuweze kusemezana kuhusu maisha ya Marekani. Ili tuweze kusemezana kuhusu maisha ya Marekani. Unajua watu wengi hujiuliza maswali mengi sana kuhusu maisha ya Marekani. Watu wengi hujiuliza maswali ambayo wakati mwingine hawapati jibu. Juu wakijaribu kutafuta majibu ya maswali yao, wakati mwingine wanafika katika mwisho ambao hawawezi pata majibu. Lakini mimi mwenyewe ndo maana niko hapa ili tuweze kusemezana, ili tuweze kujibizana na ili niweze kukueleza kama kuishi Marekani kuna faida ama kuishi Marekani ni hasara. Umuhimu gani wa kuishi Marekani na umuhimu gani wa kuishi nchi yako. Kaa tusemezane, utaweza kusoma jambo moja ama mbili. Na kabla hata niendelee, please kama huja subscribe, nimeomba uweze kusubscribe to this YouTube channel. Kwa kupitia subscription yako tutazidi kukua, tutazidi kugrow na tutazidi kufikia watu wengi ili ndoto zetu ziweze kutimia na kukua sawa sawa siku moja. So kama venye unajua, watu wengi huota kukuja Marekani kwa sababu Marekani ni nchi ya first world country. Haswa watu wengi, ingawa kuna watu wengine wako nchi za second world country na third world country ambao huwa wanatamani kuja Marekani, lakini watu wengi na mamilioni ya watu, mamilioni mingi ya watu wengi ambao wanatamani kuja Marekani ni wale wanaishi katika nchi tunazoita third world country. Na sana sana wanaota kuja Marekani kwa sababu Marekani ni first world country. Na kama venye huwa tunasikia, Marekani kuna kazi mingi, Marekani kuna dola, Marekani kuna pesa. Haswa kwanza ukiona dola tunasikia redio zikitangaza kila siku, kama Kenya, nchi yangu Kenya, ati dola ilibadilishwa kwa shilingi, dola moja ni shilingi 113. Nilikuwa nasikia hayo nikiwa nyumbani nasema, oh my God, Mungu wangu, yani dola moja inabadilishwa na shilingi 113. Kwa hivyo nilikuwa na imagine kwamba dola moja ni shilingi moja. Sana imagine hii dola moja ni shilingi ya Amerika moja, na katika nchi yangu ni shilingi 113. Na kama watu wengi venye mko nyinyi wenye labda mnatazama hii video yangu, nikaota kuja Marekani, nikaota kuja kutafuta hizi opportunity, nikaota kuja kuona kama yale huwa naona kuhusu Marekani ni ya kweli ama si ya kweli. Na ndio maana niko hapa nikueleze kama nimeona faida ya kuishi mahala hapa, kama kulingana na venye nimefanya experience yangu nimeona kama kuna matumaini ama hakuna matumaini. Jambo la kwanza yenye nitakwambia ni kwamba kwa kweli Marekani ni nchi nzuri. Kwa kweli Marekani ni nchi yenye nafasi tele za kazi. Kwa kweli Marekani ni nchi ambayo iko na nafasi mingi sana ambazo huwa unasikia ikiwa nazo, ambazo huwa unaziona ikiwa nazo. Marekani pia ni nchi ambayo iko na manyumba makubwa sana kama vile wengine wenu mnaona kwa magazeti na matelevisheni. Ingawa sio Marekani yote. Hiyo ni part 2 moja ya Marekani ambayo huanga mnaonyeshwa manyumba kama kule Los Angeles, kama kule New York, kama kule California na kwingineko, hizi ma town cities ambazo ziko na skyscraper ama skyscraper, hizi manyumba kubwa kubwa. Lakini huku kwingine si lazima atakuwe na manyumba makubwa, si lazima atakuwe na hayo maisha ya raha raha na yale maisha mnaonyeshwa kama si huu ulimwengu. Huku kwingine ni kawaida na mambo yanaenda kawaida, lakini nafasi za kazi, lakini nafasi za kupata dola, either uwe New York, either uwe Los Angeles, either California, either uwe Washington, zote ziko sawa. So kitu moja nitataka ufahamu ya kwamba, na kitu moja nitakwambia faida za kuishi Marekani, nitazi shortlist hapa, wewe ndio utajua. Marekani ni kuzuri kwa kuishi kwa sababu moja. So kama navyokueleza ni kwamba kuna faida nyingi sana za kuishi Marekani ambazo nitakuzi shortlist ama nitakueleza ili wewe mwenyewe ndio utajifanyia hesabu zako na utajifanyia analysis ujue kwamba is it worthy ama inafaa wewe kuhamia Marekani ama haifai wewe kuhamia Marekani. Na faida ya kwanza ni kama vile unajua nchi zetu za third world country, nchi zetu za third world country haswa Afrika, because naongea Kiswahili na ninajua Kiswahili sana sana watu wengi wenye wanaongea ni Afrika. Hakuna kazi nyingi Afrika kupata kazi, haswa East Africa, due to corruption na tribalism na whatever all those things zilikuwa zime Kombainiwa pamoja. Kupata kazi ni ngumu sana, lakini njoo hapa Marekani ninaweza testify na nihakikishe na nikuhakikishie kwamba kukosa kazi ni ngumu sana. Kukosa kazi ni ngumu sana. Kukosa kazi, na ninarudia tena, ni ngumu sana. Mimi niko hapa nimeitiwa kazi zaidi ya tatu nne kwa wiki hii ambayo ninafanya hii video. Nimeitiwa kazi tatu na zote zinalipa vizuri sana. Najua watu wengi wataniuliza hizo kazi zinalipaje. Kwanza wewe meza hii nimekuambia kwamba kukosa kazi Marekani ni ngumu sana. Mimi sijui kwenye kazi zinatoka, mimi siwezi kueleza kwenye kazi zinatoka, lakini kitu moja najua, Marekani kazi ni mingi, wafanyikazi ndio wanakosa. Ukienda kila mahali unapata kibao kimeandikwa tunaajiri watu. Kwingine tunaajiri watu, kwingine tunaajiri watu, kwingine tunaajiri watu. Hadi serikali yenyewe kuajiriwa kazi za serikali kwa wale wanatamani kazi kama jeshi. Kama saizi wanapeana milioni 5 pesa ya Kenya, 50,000 US dollars kujoin jeshi. Milioni 5 na ni za kweli by the way, hata kama hazikufikii zote milioni 3 zinakufikia milioni 3. Nimefanya research yangu na nitakuja siku moja nikueleze zaidi sasa kama nitakuwa na hizo pesa mfukoni mwangu. Lakini nataka kukwambia nafasi either katika serikali na nafasi katika cooperatives, hizi kampuni za watu binafsi zinaajiri watu kwa njia kubwa sana. Jambo la pili, mtu ataniuliza na hizi kazi zinalipa aje? Juu kuna wale watu wanasema ndio najua Marekani kuna kazi, lakini hata hapa Tanzania, hata hapa Kenya, hata hapa Uganda niko na kazi yangu, lakini nataka nilinganishe kama kazi ya Uganda, kama kazi ya Tanzania ama Kenya na hii ambayo kazi inaenda Marekani itaweza kutoshana, ama hii kazi ya Marekani itaweza kunipatia kipato ambacho napata hapa Kenya. Acha nikwambie, katika venye kazi huku Amerika huwa zinalipa, kuna kitu ambacho tunaita minimum wage, minimum wage ama pesa ya chini ambayo mfanyikazi hafai kulipa, mwajiri hafai kulipa mfanyikazi wake. Pia Kenya vitu kama hizo ziko, lakini Kenya hazizingatiwi. Kama wakati nilikuwa natoka Kenya, hata kama juzi juzi nasikia kama minimum wage ilipandishwa kidogo. Minimum wage ya Kenya ilikuwa hufai kulipa mfanyikazi chini ya 8,000, lakini naweza kuhakikishia watu wengi walikuwa wanaajiriwa 5,000, 4,000 na hakuna venye hao waajiri wanachukuliwa mkono wa sheria. Lakini hapa Marekani kama pesa fulani ndio imewekwa minimum wage, hakuna mwajiri anafaa kukulipa chini ya hiyo pesa, na hakuna hata mwajiri ambaye anajaribu kulipa chini ya hiyo pesa, kwa sababu anajua hapa sheria inafanya kazi vilivyo, na akikulipa pesa chini ya hiyo ambayo serikali imeweka fixed amount, atachukuliwa mkono wa sheria na atapigwa faini kubwa sana. So kuhusu venye kazi zinalipa hapa Marekani, kuna kitu kinaitwa minimum wage. Minimum wage inalingana, inatofautiana kulingana state moja na nyingine. Kama state yenye niko, minimum wage ni dola 8 kwa saa moja. Risari moja haufai kulipwa chini ya dola 8. Haufai kulipwa chini ya dola 8 sari moja, si kila siku. Mwingine pale Tanzania ataniambia dola 8, hiyo ni mshahara wa mtu mkubwa sana hapa Tanzania dola 8. Hapa dola 8 ni risari moja. Hapa dola 8 ni risari moja. Juu dola 8, dola 8 mimi hata kwenye nilikuwa Kenya kazi nilikuwa nalipwa dola kama ngapi? Ilikuwa dola 2. Ya, nilikuwa nalipwa dola 2 kwa siku. Kwa siku nilikuwa nalipwa dola 2 kwa siku Kenya. Lakini hapa mfanyikazi hafai, mwajiri hafai kukulipa chini ya dola 8. Lakini nimekufahamisha pale mwanzo kwamba hakuna kazi, hakuna wafanyikazi hapa Marekani. So hakuna mwajiri ambaye anaweza lipa dola 8 na hakuna wafanyikazi. Kwa hivyo waajiri wengi hawalipi watu hata hiyo minimum wage. Wanalipa hata zile kazi zinafaa kulipwa minimum wage, kama ile housekeeping, ile ya kufagia fagia tu nyumba, unakuta waajiri wanalipa dola 12. Waajiri wanalipa dola 12. Kwa hivyo kazi mingi katika state mingi, sijui state zote, lakini state mingi wanalipa watu kutoka dola 12. Hiyo pesa ya Kenya, taslimu pesa ya Kenya ni 1,300 na kitu, 1,300 ama 400. Imagine pesa ya Kenya 1 hour, risari moja 1 hour unalipwa 1,300, risari moja inalipwa 1,300. Na hapa Marekani vile watu hufanya kazi, unaweza fanya kazi, kuna kitu tunaita shift. Kuna kitu tunaita shift. So Shift ni ya masaa 8. Kwa hivyo unafaa kufanya kampuni moja masaa 8. Ingawa hiyo kampuni inaweza kupatia kitu kinaitwa overtime, na overtime itakulipa pesa zaidi. Kama hii masaa 8 inakulipa dola 12, hiyo overtime inaweza kulipa hata double, ikuwe ni dola 24. So tuseme kama hiyo kampuni haina overtime, haujakatazwa kwenda katika kampuni nyingine na ufanye kazi kampuni nyingine, uweze kufanya kazi double, upate masaa yako 8 hapa, upate masaa yako 8 katika kampuni nyingine. Kwa hivyo kama ulifanya masaa 8 hapa na ukaigiza dola 12 kila lisaa, tuseme kwa siku ni dola karibu 120, 120. Pesa ya Kenya hiyo ni zaidi ya 10,000 na kitu kwa siku, 10,000 na kitu kwa siku pesa ya Kenya. Alafu hujakatazwa kwenda kampuni nyingine pia upate pesa zako 10,000 na kitu. Watu wengi hufanya kazi mbili, watu wengi hufanya, lakini inategemea, kuna wale watu hufanya tu kazi moja na wanasikia wametosheka na hiyo kazi moja. So the thing is, kazi ziko na kazi zinalipa vizuri sana, kwa sababu hata ukisema hutaki kazi mbili, utafute tu kazi moja, na kazi kama ya warehouse. Kazi ya warehouse inalipa dola 17, dola 17, dola 16, dola 18, dola 19. Kama Amazon, Amazon inaweza kulipa hadi dola 20. Amazon inaweza kulipa hadi dola 20. Hiyo pesa ya Kenya tuseme hata acha tuache kuongea Amazon ya dola 20. Acha tuongeza warehouse yenye mimi nimefahamiana nazo ambazo zinalipa dola 17. Pesa ya Kenya hiyo ni zaidi ya 2,000. Pesa ya Kenya hiyo ni zaidi ya 2,000 kwa lisali moja. So tuseme unalipwa 2,000 pesa ya Kenya kwa wana wa, ama hizo ni dola mia moja na kitu 36 kwa wana wa, kwa siku. So alafu hapa wanafanya kazi tuseme 40 hours kwa wiki, na kwingine unaweza enda overtime. So acha ni summarize niseme kazi zipo na zinalipa vizuri sana. Na kama kuna mtu anajiuliza ni pesa ngapi naweza kusave kutokana na hizi kazi, ni pesa ngapi naweza kusave kutokana na hizi kazi ama kuweka akiba, hiyo inalingana na matumizi ya pesa yako. Hiyo inalingana na matumizi ya pesa zako. Tuseme acha nikufanyie simple calculation. Kwa mwezi kama unalipwa dola 17 kwa usiku, kwa lisali moja na unafanya masaa 40 kwa siku, tuseme utamanage kupata tuseme dola kama 3,000. Hizo ni minimum. Nimekupatia tu minimum dola 3,000. Hiyo ni nakufanyia figure, just a simple calculation. Hiyo ni kazi moja, unafanya masaa 40 kwa wiki. Kwa wiki nne ni masaa 40 times by 200, 200 times by $17 per hour. So tuseme unapata dola 3,000 kwa mwezi. Tuseme hizi dola 3,000 umetoa 800 ya nyumba. Hiyo 800 ni ya one bedroom. Iko na chumba cha kulala kimoja, iko na sitting room chumba kingine ni one bedroom. Iko na vyumba viwili ya kulala na sitting room, iko na choo ndani na bathroom yake ndani ni choo na bathroom, iko na jikoni na jikoni inakuja na microwave, jikoni inakuja pia na oven, jikoni inakuja pia na fridge ya vitu kama hizo. Hiyo one bedroom inakuja na fridge, microwave, oven, inakuja na vitu zote za kupikia na vitu zote zinatakikana mahala pale. So umepata 300, umepata 3,000 kwa mwezi. Hiyo ni kazi moja, nimekufahamisha ni kazi moja. 3,000 umetoa 800 ya nyumba. Umetoa 100 tuseme ya bili ya simu. Umetoa ya gari, tuseme ya gari utatumia kama 400 kama uko na gari yako utaweka mafuta, na kama hii gari ni ya loan bado utalipa juu. Hapa pia kupata gari ni rahisi sana, nitahitaji nikienda kumalizia. So umetoa bill zote, umetoa ya gari, ya simu, umetoa ya stima, ya maji. Tuseme hautakosa kusave dola yako 1,000. Hautakosa kusave dola yako 1,000. Sana sana hii naongea kwa mtu single, kwa mtu ako na familia inawezekana utasave kidogo chini ya hii. Kwa mtu ako na juu watoto, ukiwa na watoto hapo Marekani pia wako na gharama yake. Tuseme tu, acha nikufanyie hesabu ya mtu mmoja, calculation ya mtu mmoja ambaye hana bibi, hana mtoto, ama uko na bibi lakini hauna watoto. Hauwezi kosa kujua hata ukiwa na bibi, bibi anafanya kazi na wewe unafanya kazi. Ukiwa mtu binafsi hauwezi kosa kusave 1,000 hawezi kosa kusave 1,000 kila mwezi. Na kama hata uko na bibi na watoto huwezi kosa kusave hata kama ni chini ya 1,000, kitu mia, dola mia kadhaa. Na kama uko na bibi na bwana mtafanya kazi wote, mtasaidiana. Kama hawe hauna bwana, sijui hiyo case juu ukiwa na watoto somehow inaweza kuwa ngumu, lakini juu utawapeleka daycare, so masaa yako itakuwa machache sana kufanya kazi. So acha nihitimishe kuongea kuhusu kazi kusema ya kwamba kama unajua nchi yako haupati dola 1,000 na kama hauwezi kusave dola 1,000, Ni vyema uhamie na ukimbie hapa Marekani. Kama huwezi save dola 1,000 katika nchi yako, ni vyema upange ama uombe Mungu sana akusaidia ukuje hapa Marekani, kwa sababu Marekani utaweza kusave dola 1,000. Dola 1,000 kwa pesa ya Kenya ni zaidi ya 100,000. Dola 1,000 pesa ya Kenya ni zaidi ya 100,000. Kwa hivyo kama uko Kenya na unajua huwa humanage kusave 1000 US dollar ama 100,000, tafadhali jaribu uwezavyo ukuje hapa Marekani. Faida ya pili ya kukaa Marekani, kama vile nimekuambia, hizi pesa nimekupatia za matumizi, kama hii nimekuambia ya one bedroom unakomboa dola 800. Hii nyumba inakuja na kapeti yake ya ndani, hata kama unaweza weka kapeti yako juu ni ile kapeti regular. Hii nyumba ni nyumba nzuri sana juu inakuja na, kama ni one bedroom, inakuja na microwave jikoni, inakuja na oven, inakuja na fridge, inakuja na stuff zingine hapo za jikoni kama drawers na kila kitu. Kama ni bedroom inakuja na bedroom yake, inakuja na inaitwa aje hii kitu ya kuweka nguo? Hiyo nimeisahau, usijali. Haya, na nyumba yake nataka kumaanisha chumba ni kizuri sana. Pia Marekani, hata kama hujawahi yota kuendesha gari, hapa hauna budi kuendesha gari. Itabidi ujue jinsi utakavyoendesha gari, kwa sababu gari hapa ndio miguu ya watu. So ukija Marekani kama hujai fikiria kuhusu kununua gari ama kuendesha gari katika nchi yako, hapa itakupasa utafute gari, ama hapa itakupasa uwe na gari yako. So hiyo ni faida nyingine, umepromotiwa kutoka nchi yako. Kama hukuwahi kuwa na gari, hapa umekuwa na gari. Jambo la tatu ambalo nitasema faida ya kuishi Marekani ni haijalishi grade yenye ulipata form 4, hata kama ulipata D, hata kama hukufaulu katika form 4, na unaweza taka kuendeleza masomo yako kuwa daktari, unaweza taka kuendeleza masomo yako kuwa engineer, kuwa lawyer, kuwa mtu mkubwa, Marekani inakupa nafasi licha ya ile grade ulipata katika nchi yako, licha ya ile grade ulipata katika nchi yako. Bora yake ulimaliza high school, ukija hapa Marekani utafanya mtihani kidogo, watakupatia muda na ufanye mtihani kidogo. Hiyo mtihani ndio itadetermine ni course gani unaweza fit. Ukiapply lawyer utapewa tu course kidogo, ukipita hiyo course na utaisomea obvious, ukiisomea utaweza kupewa nafasi ya kusomea lawyer. Kwa hivyo kama uko na ndoto ya kuendeleza masomo yako, tafadhali tafuta njia utakavyokuja hapa Marekani. Jambo lingine la tatu nitasema ni hata in short, kukuhamia Marekani kutakubadilishia maisha kutoka kiwango chenye unaishi hadi kiwango kingine cha juu, haswa kama wewe unajua huna kazi nchi yako, haswa kama wewe unajua kazi yenye unafanya nchi yako haikupatii 100,000 kwenda juu, ama hauwezi kusave hata 100,000. Tafadhali ni vyema utafute njia na uzidi kumwomba Mungu sana akusaidie uje Marekani. Juu Marekani itakuwa ni game changer. Itakusaidia sana kukuinua kutoka mahali ulipo, kutoka darasa lenye ulipo na kutoka kiwango chenye upo. Watu wengine wataniuliza, na ni njia ipi naweza kutumia kuja Marekani? Kukuja Marekani kuna njia mingi tofauti sana, ila mimi nitakueleza ambayo ni rahisi sana na ambayo ninaifahamu vyema, ambayo ni ya inaitwa green card, ambayo inaitwa green card. Green card huchezwa kila mwaka mwezi wa 10. Green card huchezwa kila mwaka mwezi wa 10, na unaweza jichezea mwenyewe katika simu yako. Mimi nilijichezea mwenyewe katika simu yangu na nikawin. Si lazima uchezewe na mtu. Juu ni unaingia hiyo website yao, unajaza maswali, una attach passport photo. So kitu naweza kuadvise tu ni passport photo. Tafuta cyber ambayo inajua kuchukua passport photo kulingana na venye na maagizo. Utafute cyber ambayo inajua kuchukua passport photo kulingana na maagizo, na ukiwa na passport photo, haya mambo mengine unaweza jijazia simu yako. So ni vyema at least kuwa ukijaribu green card. Na green card si kusema ukijaribu utaipata, lakini kitu moja najua, ukiishi kujaribu, siku moja Mungu ataona bidii yako, siku moja Mungu ataona tamanio lako, na siku moja Mungu ataweza kukusaidia uweze kuipata. Juu njia zingine zenye unakuja nazo Marekani, kuna ya shule. Of course ni expensive sana juu lazima hata uprove to the US Embassy kwamba uko na pesa ya kukusimamia mahali hapa, ama uko na sponsor mwenye anakusponsor. Kwa hivyo hiyo sana sana mimi ya shule naonaga kama ni ya matajiri ama mtu mwenye ako well hapa ama mtu ako na mtu wao ambaye anamsponsor. Njia nyingine ya kikazi, kama umefanya nursing, kama umefanya IT, kuna njia venye hao watu hutafuta kazi. Kuna ingine ambayo watu wanatumia ila haijakubaliwa na serikali, lakini kuna watu wanatumia hiyo njia ambayo ni njia ya shule, ya visiting. Mtu anaomba visa ya visiting, then anaenda mahali kuna watu wa nchi yao, kama ni Wakenya kama Seattle. Akienda Seattle juu kuna Wakenya wengi pale, Anajificha na anafanya kazi chini ya meza bila kujulikana na serikali. Although hiyo ni mbaya juu ukipatikana na serikali itakuwa sasa iko kwako, itakula kwako. Although kuna watu wanaitumia, mimi sikuji hapa kukwambia usiitumie. Wewe tumia kama njia yote tu utatumia kufika Marekani, wewe tumia njia yote tu utatumia, lakini mimi ningeomba tu na ningeadvise wale watu hawajakuwa wakicheza green card wajaribu wakuwa wakicheza green card juu hujui bahati yako. Kuna watu wanacheza green card wanashinda na mwaka wa kwanza, kuna watu wanacheza green card wanashinda mara ya pili, kuna wengine wanashinda mara ya 10, mara ya 10 na kitu. Inategemea na bahati yako na mahali Mungu amekupangia baraka yako utaipata. Pia kuja Marekani kuna umuhimu wake na hasara zake. Hasara zake ni kama social life. Hapa hakuna social life, kila mtu anaishi maisha yake, hakuna ujirani. Although juu kuna Wakenya pia mahala hapa, kama mimi hii state yangu kuna Wakenya lakini hatupatani sana. Na mkipatana na Mkenya labda ni pale kanisani, mnapatana mara moja, ni hi hi, hakuna ile ya kutembeleana. So hapa ni maisha ya upweke sana hapa Marekani. Ni maisha ya upweke hasa mimi mtu, watu singles ni ya upweke sana, unafikiria sana, mawazo inaenda mbali sana, lakini Mungu ni mwema, lazima tu survive juu mimi nasemanga cha muhimu sana katika maisha. Hakuna haja nikae Afrika ama Kenya ama Tanzania ama kwingineko niko na furaha, lakini bado maisha yangu iko pale complicated. Ninacheka na marafiki pale center, lakini ninaenda nyumbani sina chakula, sina cha kuvaa, sina nini. Juu afadhali nikuwe na pesa zangu hapa, nikifikiria niko na upweke, naenda California, naenda Los Angeles, nikikaa December naenda Kenya nasalimia familia, narudi hapa Marekani. So the thing is, na sababu ya na kiini cha mimi kutengeneza hii video ni kukwambia maisha ya Marekani ni mazuri sana. Kama huwa una consider siku moja kuhamia Marekani, usikate tamaa na hiyo mpango wako usiutupilie mbali. Jaribu kila namna na kila mbinu ambayo utakayoweza kufika mahala hapa. Juu ukifika mahala hapa, ninakufahamisha kwamba hutajuta. Ninakufahamisha kwamba hutajuta. Hutajuta kamwe. Kama kwanza uko na watoto. Yaweza kuwa wewe hata hufikiri maisha yako sana, lakini ushaifikiria watoto wako umezaliwa Tanzania, wazazi wako wameishi Tanzania, wewe mwenyewe sasa watoto wako umezalia Tanzania, unataka mbona usitafute nafasi kama hii, at least watoto wako wapatie nafasi nyingine. Juu ukileta watoto wako Tanzania, Amerika, sasa genealogy ama generation yenye itatokana na kizazi chako kitakuwa wa Marekani, watakuwa na hizi nafasi, watakuwa na hizi opportunities, watakuwa na vitu kama hizi, haswa kama hawatakuja kuharibiwa na juu pia huko Amerika story na drugs ziko mingi sana. Kwa hivyo hata ukija Marekani, wewe kuwa mtu mcha Mungu. Sisemi ati kuwa mcha Mungu hakutafanya watoto wako wasiharibike, lakini Mungu atawalinda. Ukiwa mtu mcha Mungu, ufunze watoto wako katika njia za Mungu, hata ukija Marekani hawataweza kuwa affected na mambo na drugs. Kwa hivyo wao watakaa katika njia za Mungu, watakaa katika ile utamaduni wa Kiafrika, na pia wataweza kupata hizi nafasi na wataweza kujiendeleza na kutengeneza uzao ambao utakuwa baraka, uzao ambao hautapitia shida ambazo wewe ulipitia. Mimi uzao wangu Mungu akisaidia, na ninaomba anisaidie, utakuwa wa Marekani. Genealogy yangu itakuwa ya Americans, watoto wangu, watoto wa watoto wangu, hata nikiwa mke nitaishi naye hapa Marekani. So the thing is, nataka kukuambia Marekani kuna faida mingi sana za kuishi, kutoka shule, kutoka kikazi, kutoka kusave pesa, kutoka kuinuliwa katika maisha yenye ulikuwa unaishi. Mimi nimekwambia maisha yenye nilikuwa naishi Kenya, acha tu, nilikuwa na lipo dola mbili, dola mbili, dola mbili kwa siku, dola mbili kwa siku, dola mbili kwa siku. Hapa sitakwambia mshahara wenye nalipwa juu utaanza kunifanyia calculation, lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Ninakufahamisha Mungu ni mwema. So ni hayo tu kwa sasa. Sijui kama kuna lingine naweza ongezea kuhusu maisha ya Marekani, lakini maisha ya Marekani ni mazuri. Achana yale unaonanga kwa movie, yale ni ya Los Angeles na maisha ya maakta, although hata maisha halisi yenyewe ni maisha mazuri. Utakuja upate gari yako, haijalishi miaka yako, juu hata ukiwa miaka 16 hapa utapata gari yako, utakuta ukuja upate chumba chako kizuri, utakuja in short, hata jinsi utakuwa ukikula hapa kupossess vitu kama nyama ambazo pale nyumbani hatuwezi possess, juu kama unaweza manage kupata dola zako kwa kazi moja dola zaidi ya 150, na nyama ni ukienda supermarket ni dola 5, dola 8, bora usikule hiyo nyama by the way. Yani in short maisha yako itaweza kupandishwa katika kiwango kingine ambacho ni cha juu sana. Hata njia yenye utakuwa ukienda kwenu by the way, kama umezoea kutumia matatu, sasa njia yako ya usafiri itakuwa ni ndege. Christmas utakuwa ukipigia familia ya kwenu, si lazima kama wale mko Kenya ati wale, unajua huko vijijini sisi watu wa Kenya tunagojaga watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi wanakuja December. Sasa familia yenu ikiwa na mtu wa Marekani, mnagoja mtu wa Marekani. Hiyo ni kitu ya maana sana. Hiyo ni kitu ya maana sana. Mimi Sorry sana kwa kuongea sana, lakini acha nimalizie. Nilikuwa naona nini watu wenye wanatangazwa wakiwa wamekufa katika magazeti na matelevisheni, naona ati ni alikuwa babake mzazi mtu fulani ako Marekani. Nasikia imenimotivate sana na ninasema hiyo familia at least unaona. Alafu kwa mawazo yangu nilikuwa nasema maybe huyo mtu ako Marekani ndiye ana sponsor hadi huyo mzazi amepelekwa kwa TV. Yaani hiyo familia unasikika kuna venye bado iko na kitu kingine tofauti. Si ati nyinyi wote mnasemekana watoto wa familia mko hapo kijijini tu, kijijini tu. Si vibaya by the way, na usinibebe kwa ubaya, lakini nasema ni vizuri hata familia yako ibadilishiwe jina, isemekanage hiyo familia, mtoto wa hiyo familia ako Marekani, mtoto wa hiyo familia ni mwanajeshi, mtoto wa hiyo familia ako chuo kikuu. Si nyinyi wote hiyo familia inajulikana ni wavuta bangi, ni walevi, ni mtuombe Mungu sana atubadilishie haya maisha ya familia zetu kujulikana tu na negativity na mambo mabaya. Mungu atubadilishie majina na familia zetu zisemekane ni za mambo mazuri, watu wazuri wanatoka mahala pale. Na acha nikwambie, haijalishi katika ile familia umezaliwa, haijalishi katika ile familia umetokana na wewe, ukiamini Mungu na umwambie Mungu akubadilishie maisha na uamini ndani yako kwamba inawezekana, siku moja inakuja kuwezekana, kwa sababu katika kwa Mungu mambo yote inawezekana. Mahali ulizaliwa, mahali maisha yenye unaishi haiwezi, si yenyewe ina define kwenye utakuwa kesho. Kesho yako ukiamini itang'aa, ukijaribu njia zote unazoweza na ukimwamini Mungu yote yanawezekana. So hayo ndio maisha ya Marekani. Nitakuja na video nyingine ya Kiingereza maybe kesho, nieleze sasa historia venye niliweza kuja Marekani. Nimetengeneza video hizi part by part kwa Kiingereza, lakini nitatafuta muda nilete video full complete ya venye zote kulianzia mwanzo hadi mwisho kwa lugha ya Kiswahili, na pia nitairudia kwa lugha ya Kiingereza. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Please subscribe to this YouTube channel kama huja subscribe, like to this video we like, na pia ushare kwa mtu yote anaweza hata ahitaji kuiona, kuelimishwa ama kuencourage. Lakini zaidi ya yote naomba tu usubscribe, subscribe, subscribe, share, share, like, like. Na wapenda sana, si ndio?